Hili neno huwa ni gumu sana kwamba tunahitaji mali tupate fedha, na sio kwamba tunahitaji fedha tupate mali. Japokuwa ukiwa na fedha unaweza kupata mali kwa wepesi, lakini historia inatuonyesha kwamba kilichoanza duniani ni mali, sio fedha. Nikisema mali namaanisha mashamba, namaanisha natural resources hizi, mali asili ambazo tunazo, unaona madini, miamba, wanyama wa porini, samaki, matunda, hizi zote ni mali. Kwa hiyo hizi mali, ikiwepo na elimu, elimu ni mali, elimu ni mali. Tunapataga tu changamoto ya namna ya kuibadilisha elimu yetu iwe mali au namna ya kuitumia elimu yetu iwe mali, lakini elimu pia ni mali. Kwa mantiki hiyo, kilichoanza katika ulimwengu wetu ni mali. Na ndio maana wengi wetu tumezungukwa na mali nyingi, lakini changamoto ni kuigeuza ile mali kwenda kuleta pesa. Kwa hiyo badala yake wengi wetu tunasema tafuta fedha, tafuta fedha, au tunasema we nipe tu pesa, mimi nataka tu pesa, shida yangu mimi ni pesa, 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 pesa. Na wakati tunapoongea hayo, watu tuna mali, watu wana mali, watu wanaishi mali zimewazunguka kuanzia asubuhi mpaka usiku, mali zimewazunguka, lakini fedha hakuna. Na tunatumia muda mwingi badala ya kutumia zile mali kuzigeuza zilete fedha kwa kushirikisha wadau, kwa kushirikisha wataalamu, kuamka asubuhi mpaka jioni tukitembea na zile mali zetu, tukizitangaza mali zetu, tukizitafakari hizi mali zinawezaje kutusaidia kupata fedha. Tumeacha mali, tunatafuta fedha. Alafu wajanja wanakuja kutoka nje, iwe ni nje ya nchi, iwe ni nje ya eneo letu, wanaziona zile mali. Wanatuuzia mawazo, mawazo mengine ni ya kijanja kijanja, wanachukua mali, wanatupa fedha. Na fedha wanaotupa haidumu, kwa sababu tumetoa mali, tumepata fedha, tukihisi kwamba tukipata fedha tumepata mali. Kumbe mali ndio inaleta fedha. Sisi tunakimbilia kuuza hiki, kuuza kile, kuuza kile, kuuza kile, badala ya kutumia ile mali kugenerate au kutumia sehemu ya mali kugenerate fedha, hata kama ni kidogo kidogo, lakini mali inatakiwa bado uwe nayo ili kusaidia kugenerate kidogo kidogo. Kwa hiyo huwa nikifundisha maarifa ya fedha nasema kwamba tuchunguze mali ambazo zimetuzunguka na tuwe na maarifa ya kugeuza mali kutupa fedha. Na daima tunapokimbizana na fedha sana na tukasahau kwamba fedha ilianzia kwenye mali, na tunahitaji mali kupata fedha, wala sio fedha kupata mali. Hapo ndipo napata ugumu sana na watu wanakuwa wagumu sana wa kuelewa ninapozungumza kwamba tunachokihitaji sisi ni mali. Mali ndio inakupa fedha. Mali ndio inakupa fedha. Japokuwa wengi tunaona wepesi kwamba nikipata milioni 2 leo, nikipata 500,000 leo, nikipata 600,000 leo, nakwenda kununua hiki, naenda kununua hiki, nakwenda kununua hiki. Kwa hiyo mtu anaangalia ile fedha, anajua nikishaipata hii fedha itanipa mali. Na akiipata ile fedha, kwa sababu ya uwezo wa kuisimamia haupo, kwa sababu hajaizalisha kutoka kwenye vyanzo vya mali zake, ile fedha sasa huwa inakutana na parasite, inakutana na parasite, inakutana na mifumo kede kede ambayo inaigonga ile fedha, inameguliwa, inameguliwa, inameguliwa mpaka baada ya muda si mrefu fedha yote, hata kama ilikuwa milioni 200, milioni 300, inaisha na inabakia sifuri, yani zero, kwa sababu ya kukimbilia fedha kuacha mali. Kwa mimi nakupa wazo, pata muda wa kutafakari juu ya mali zinazokuzunguka, mali ulizonazo, na mali ulizonazo unaweza kuziona kwa kuomba nuru, upate mwanga. Yaani Mwenyezi Mungu akusaidie kukuangazia, uzijue mali na uzione kwamba hizi ni mali. Lakini watu wengi wetu tunakalia mali, tunakanyaga mali, tunazipuuza mali, hatuzioni mali. Hatuzioni mali. Kwa hiyo inahitaji kufunguliwa macho, kupata mwanga. Mchana kweli kuna jua, tunatembea, tunasema tunaona, tunaona, lakini Aristotle alisema bado tunahitaji mwanga mchana. Watu hatuoni, na ni kweli watu hatuoni. Na ndio maana tunafungwa pia na mifumo mbalimbali ya ibilisi, ya dhambi, kwa sababu tungali mchana tunapohisi tuko huru tunatembea, lakini tumefungwa. Na ndio maana hatutendi yale ambayo tunayapenda tuyatende, tunatenda yale ambayo hatuyapendi. Ni kwa sababu tunahisi tuko huru, lakini ukweli ni kwamba akili zetu wakati mwingine na fahamu zimefungwa. Vile vile uchumi wetu unakuwa nao umefungwa, kwa sababu tuna mali hatuzioni. Na ni kwa sababu tuna kasumba mbaya Ya kutafuta fedha ili tununue mali, badala ya kutumia mali na kuziona mali tulizonazo tuzigeuze ili zituletee fedha. Kwa hiyo ninachokushauri leo na wazo ninalokupa leo ni kutenga muda kutafakari, kuangalia mali ulizonazo. Una mifugo, una mashamba, una mawe, una maji, una elimu, una misitu, una network, una social capital, una wazee kwenye jamii, una watoto wengi katika familia yako, una ndugu, una watoto waliosoma, una wanasheria. Hizo zote ni mali. Tafakari namna ambavyo kwa nia njema na kwa namna njema unaweza kutumia mali hizo kugenerate fedha, kupata fedha. Ukiweza hapo utaenda vizuri. Mimi nimekupa wazo tu. Ukiona linakufaa litumie, ukiona halikufai basi achana nalo.